Tunaomba tukae. Endelea.
Habarini za asubuhi. Habarini tena. Kipekee kabisa kwa niaba ya Kilimo Roundtable Africa ikishirikiana na Uchumi Institute, Mchongo TV na wadau wetu mbalimbali wakiwemo Pass Trust na CRDB, tunawakaribisha kipekee kwenye hili banda la mdau wetu namba 1, Wizara ya Kilimo, katika Agriculture Summit mwaka 2025. Na pia tunapenda kabisa kwamba kupokea ugeni rasmi wa waziri wetu mstaafu Mizengo Pinda, lakini akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Kilimo. Karibuni sana na habarini za asubuhi. Leo tuna muda mfupi tu kwamba tumezindua juzi dira ya mwaka 2050, bado tunafanya mazoezi. Na lengo kubwa ni kwamba sisi kama Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa sana wa ardhi yenye rutuba, lakini sio ardhi, tumezungukwa na bahari na maziwa. Kuna fursa nyingi sana za kilimo na mazao yake yote ambayo tunataka tuweze tuzikamate. Na pia takwimu inasema kwamba nchi kama Tanzania vijana nadhani ni zaidi ya 60% ya watu wote waliokuwepo. Kwa hiyo leo tunataka kulenga na kuangazia jicho kwa vijana, nini ambayo yameshafanyika na fursa zipi ambazo tunazo katika kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wetu kwa kutumia kilimo. Kukuongozea tukio hili niko mimi na kaka yangu Osei. Karibu. Unajisikiaje asubuhi ya leo?
Salama kabisa na nguvu sana. Vijana, hebu pigeni makofi tujue mpo.
Tupo.
Kilimo chetu sasa ni cha vijana. Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Katibu Mkuu wetu Dr. Nindi na wageni wengine wote waalikwa, mabibi na mabwana. Mwenzangu ameshasema tutakuwa na tukio fupi lakini lenye kutoa shuhuda ya yale yaliyofanyika kwa lengo pia la kujifunza. Na tuseme tu tukio hili linarushwa moja kwa moja kupitia wadau wetu Mchongo TV. Kwa hiyo linaonekana kote duniani kwa mtu ambaye ana access nayo. Tunawashukuru wenzetu Climb Up, CRDB, Pass Trust na wadau wengine ambao tumeshughulika kuandaa tukio hili. Basi tuna wageni mbalimbali, lakini wa kwanza kabisa ambao ni wadau wetu wakuu ni vijana wetu ambao wamekuwa kwenye kilimo kwa muda mrefu. Vijana wote simameni mpunge popote mlipo, simameni kwa wingi wenu tuwaone, tupo wengi. Asanteni sana kwa kuja. Tunajua tuna wasponsa wetu CRDB, tunaomba mpunge mikono. Wadau wa Climb Up, Pass na Mchongo TV wanafanya shughuli hii iwe kile ambacho tulichonacho. Baada ya utambulisho huo mfupi, basi nimkaribishe mwanzilishi wa Kilimo Roundtable Bi Rhoda Magoiga aongee kwa kifupi sana Roundtable ni nini na tunatarajia nini siku ya leo. Karibu sana Bi Rhoda.
Makofi kwa visionary founder, mwanamama machachari kabisa. Rhoda, mchongo wa kilimo.
Mchongo tunao. Habari ya asubuhi mabibi na mabwana. Karibuni sana Kilimo Roundtable Africa ambao ni jukwaa letu sote. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana katika jukwaa la Kilimo Roundtable Africa. Jukwaa la Kilimo Roundtable lilianzishwa na Watanzania kwa lengo la kuwaleta wadau wa kilimo meza moja kwa ajili ya majadiliano, kubadilishana uzoefu na kuibua fursa ambazo zinapatikana kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Focus yetu kubwa ikiwa ni vijana waweze kuingia kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu na mwenyekiti wa Baraza la Kumshauri Rais kwenye masuala ya kilimo, viongozi wa serikali, naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo, wawakilishi wa mashirika mbalimbali, viongozi wa sekta binafsi, wakulima, Taasisi za kibenki, karibuni sana mabibi na mabwana kwenye mdahalo wetu asubuhi hii ya leo. Karibuni kwenye tukio adhimu la Kilimo Roundtable. Kama nilivyosema hapo awali, ni jukwaa jumuishi la wadau wote wa sekta ya kilimo. Jukwaa hili lilifanya mdahalo wake mwezi Aprili na tukachukua maoni na kuyachambua na kuwasilisha mapendekezo yetu serikalini yanayohusisha sera zinazoweza kuleta mabadiliko na kuwa na sauti moja itakayoleta mabadiliko katika tasnia ya kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mjibu wa sensa wa 2022, asilimia 65.6 ya Watanzania wanategemea kilimo moja kwa moja. Hii ndio sababu Kilimo Roundtable inasimama kama daraja la mazungumzo na hatua kati ya serikali na sekta binafsi, vijana, wakulima, kuhakikisha kunakuwa na kilimo cha tija chenye thamani ya kubeba ndoto ya kizazi kijacho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza sana serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa kwenye tasnia ya kilimo, hususan kupitia mpango wa BBT ambao unawezesha vijana kufanya vizuri katika tasnia ya kilimo. Lakini pia tumeshuhudia ongezeko la bajeti kubwa, lakini pia tuipongeze wizara, waziri wake, manaibu, lakini makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu kwa kazi nzuri wanaoifanya kwenye tasnia ya kilimo. Lakini mifugo, uvuvi pia ni eneo ambalo tunaona linakuwa kwa kasi. Kilimo Roundtable imejipanga vizuri kuunga mkono dira yetu ya kilimo ya 2050, mpango ambao unaonesha kabisa kwamba kutakuwa na mabadiliko ya maendeleo, na kauli mbiu tunaotembea nao leo ni Tanzania Feeding Africa. Tunawezaje kuilisha Afrika na kuwa kapu la chakula? Mheshimiwa mgeni rasmi, Kilimo Roundtable inaendelea kuijengea jamii uwezo katika ngazi ya vijiji, ngazi ya wilaya, kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, teknolojia, maarifa ya kifedha. Ndio maana leo tuko na wenzetu wa PASS ambao wanadhamini kijana anayefanya biashara chini ya mti, lakini tuna wenzetu wa CRDB wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanawasaidia vijana kupata access ya kifedha kwa ajili ya kujiajiri katika mnyororo wa thamani wa kilimo. Lakini tuko na wenzetu wa CARE ambao na wenyewe wanamsapoti kijana, na wenyewe tutawasikia hapo baadaye, kijana anayefanya kazi katika tasnia ya kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wafadhili wetu hawa ambao nimewataja hapo awali. Lakini mwisho kabisa napenda kutoa wito wa wazi wa Kilimo Roundtable kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kuguswa na kuona kwamba anawajibika kuhakikisha kijana anaona kilimo ni sehemu ya kutegemewa na kubadilisha fikra. Lakini pia kijana na mwanamke mkulima, mfanyabiashara, ni wito wangu kwamba ujiunge na Kilimo Roundtable ili uweze kupata hizi fursa na sisi tulete mabadiliko katika tasnia ya kilimo. Asanteni sana, karibuni sana Kilimo Roundtable Africa, jukwaa shirikishi la wadau wa kilimo. Asante sana.
Asante sana Bi Roda, tunaomba makofi tena. Mama na mama huyu ameanzisha jukwaa hili. Baada ya kumsikiliza mwanzilishi wa jukwaa mwenye maono haya, basi mshirika wetu mkubwa ambaye tunafanya naye kazi ni Wizara ya Kilimo. Nimkaribishe Bwana Clepin Josephat azungumze machache na kutuambia namna ambavyo vijana wetu wanakuwa na nguvu kubwa sana kwenye kilimo kwa mtazamo wa wizara. Clepin, karibu sana.
Vijana mpo? Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naitwa Clepin Josephat, ni mratibu wa programu ya BBT. Na leo hii tunayo furaha kubwa sana kuwakaribisha vijana.
Nina furaha kubwa kusimama mbele yenu asubuhi ya leo, kwanza kuwakaribisha na kuwaeleza mikakati tulionayo kama sekta ya kilimo katika kuhakikisha kwamba tunamkwamua kijana wa Kitanzania. Na kama mnavyojua ni kwamba nchi yetu ni nchi ambayo iko strategically located kwenye ukanda na ni wazalishaji wakubwa wa chakula ambao tunategemewa na nchi nyingi mashariki, kaskazini, kusini na kati mwa Afrika. Kwa hiyo tunatakiwa kuchangamkia fursa katika kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, zamani ilizoeleka kuwa na zile tulikuwa tunaziita traditional cash crop na traditional food crop. Lakini napenda kuwataarifu vijana wenzangu na viongozi mlioko hapa kwamba hivi sasa zile traditional food crop zimebadilika kuwa cash crop. Sasa hivi nchi yetu ni tegemeo kubwa sana kwa ajili ya kulisha nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo tunasafirisha sana, tunauza sana mahindi, tunauza sana mchele, tunauza sana mazao ya chakula. Na ndiyo maana hivi karibuni katika wizara yetu ya kilimo tumeanzisha bodi maalum kwa ajili ya kusimamia haya mazao ya chakula ambayo zamani yalikuwa hayana bodi maalum ya kusimamia. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kuna fursa kubwa sana katika chakula. Na kama mnavyojua kwamba chakula, uhitaji wa chakula ni endelevu, hakuna mbadala. Vitu vingine vitakuja na mbadala, lakini kula hakuna mbadala. Kwa hiyo investment katika chakula ni investment ambayo ni sustainable, yani ni endelevu kwa ajili ya chakula cha binadamu, lakini kwa ajili ya mifugo. Mifugo inahitaji chakula, watu wanahitaji chakula. Kwa hiyo we are competing each other. Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu kwamba ni muda mwafaka kwa sisi kujielekeza, kuelekeza fikra zetu katika kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kwamba vijana wanachukua fursa katika kilimo, Wizara ya Kilimo imekuja na programu ya BBT. Malengo ya programu ya BBT kwanza ni kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanajielekeza kwenye kilimo na hivyo kuondoa tatizo la ajira, kwa sababu bado ardhi tunayo na mambo yote yanayohitajika kwa ajili ya kilimo tunayo. Na kama mnavyojua, hivi karibuni serikali imeendelea kutafuta fursa mbalimbali, viwanda vinajengwa vya mbolea, mbegu bora zinaendelea kuzalishwa, ardhi tunaendelea kuipima kujua ni ardhi gani inafaa kwa kitu gani. Kwa hiyo hayo yote ni katika kuhakikisha kwamba tunawapatia fursa. Kwa hiyo programu ya BBT moja ni kutatua ajira, tatizo la ajira kwa vijana, lakini mbili ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji, si uzalishaji tu, bali uzalishaji wenye tija. Tutumie teknolojia, tupunguze kulima maeneo makubwa, tunalima maeneo madogo, lakini kwa tija zaidi. Lakini lengo la tatu la BBT ni kutengeneza utajiri, yani livelihood, food security and livelihood. Kuhakikisha kwamba utajiri wa kwanza ni kuwa na chakula, lakini utajiri wa pili ni kuwa na pesa mfukoni. Hayo ndo malengo makubwa matatu ya programu ya BBT. Kwa hiyo katika kutekeleza tumekuja na mikakati maalum kuhakikisha kwamba vijana tunawaingiza katika soko la ajira za kilimo, na tumeanzisha mashamba makubwa. Hivi sasa tunavyoongea tunayo mashamba makubwa ambayo tayari yameanzishwa katika mkoa wa Dodoma, nadhani mnayajua. Tuna shamba la Chinangali, tuna shamba la Ndogoe, lakini pia tuna shamba kubwa kule Chunya. Hayo yote yamekuja kwa ajili ya kutatua matatizo ambayo yalikuwa yanawafanya vijana wasijielekeze katika ajira. Lakini pia tumekuja na solution la kuhakikisha kwamba kilimo biashara kinahitaji fedha pia. Kwa hiyo vijana tunatafuta namna ya kuhakikisha kwamba wanapata fedha ili waweze kujielekeza katika kilimo. Kwa hiyo tunayo mikopo nafuu, concession loans, ambazo tunazitoa kupitia kwenye taasisi zetu. Taasisi ya pembejeo nadhani mnaijua, lakini hivi karibuni serikali imezindua Cooperative Bank, lakini pia tunayo Tanzania Agricultural Development Bank, Lakini pia tunashirikiana na wenzetu mabenki mengine, CRDB, NMB, wote wamefungua madirisha maalum kwa ajili ya kusapoti kilimo. Lakini pia sisi kupitia programu ya BBT tumekuja, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutaarifu kwamba serikali imetafuta pesa kutoka Benki ya Maendeleo Afrika, ambayo moja tutakuwa tunatoa mikopo, lakini pili tutakuwa na guarantee kwa vijana kwenda kuchukua pesa kwenye commercial bank ili waweze kuinvest kwenye kilimo. Kwa hiyo mtaona kwamba kuna fursa nyingi, lakini pia sio tu kuambia kwamba nendeni kwenye kilimo. Tunakuja na fursa na njia za kuwafanya kwamba mwende kwenye kilimo na twende kuzalisha kibiashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza programu ya BBT ambayo inalenga kuwavuta vijana katika kilimo, tumekuja na utekelezaji katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni kupitia mashamba makubwa ambayo tunayo mashamba ya kimkakati, strategic farms, block farms ambazo ni kama hizo nilizozitaja, lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na sustainability ya utekelezaji wa programu hii, sasa tuna trickle down kwenye halmashauri kwa sababu tunataka kulocalize huu utaratibu wa BBT, tuhakikishe kwamba wale vijana tunawafuata kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tumekuja na utekelezaji wa BBT katika halmashauri. Tayari tumepata, hivi tunavyoongea tumeshapata ardhi kwenye wilaya 22 zenye jumla ya ekari 84. Tunaendelea 84,000 na tunaendelea na kutafuta hayo maeneo, tutayaendeleza. Lakini pia tumeanza kupeleka vifaa kama matrekta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza yale mashamba na vijana tunawatrain ili waweze kuingia shambani na tuweze kuzalisha kwa wingi. Lakini eneo la tatu ni kwenye value addition. Mtakumbuka kabisa kwamba mkakati wa serikali wa muda mrefu ni kudiscourage exportation ya raw ili tuweze kukuza viwanda vyetu vya ndani. Hatuwezi kufanya hivyo bila kuinvest sana kwenye value addition. Kwa hiyo moja ya mkakati wa BBT katika utekelezaji wa BBT program ni kuhakikisha kwamba tunawavuta vijana wajiingize kwenye uongezaji thamani mazao ya chakula. Na nadhani hilo ni eneo ambalo linavutia vijana walio wengi. Pamoja na kwamba na huku kwingine tunawavutia, lakini nadhani kwenye eneo la uzalishaji, uongezaji wa thamani ni eneo ambalo linawavutia vijana wengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka siku moja katika moja ya speech za hayati Kofi Annan aliwahi kusema kwamba ili tuweze kuwavuta vijana kuingia kwenye kilimo inabidi tufanye kilimo kiwe romantic, kiwe attractive. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ndiyo tunayoyafanya. Ukiingia kwenye mashamba yetu ya Chinangali, Ndogoe, ukaangalia miundombinu tunayoifanya, tunayoijenga, nyumba tunazozijenga, yani ni mahali pazuri ambapo panamvutia kijana yeyote mwenye level yoyote aliyesoma na ambaye hakusoma kujisikia kwamba sasa kilimo ni sehemu ambayo ni salama na ambayo inaweza ikafanywa na mtu yeyote. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza BBT katika hayo maeneo, na eneo la mwisho ni katika eneo la uchimbaji wa visima. Tunachimba visima, tunatafuta maji kwa sababu kilimo ni maji. Bila maji kilimo hakipo. Kwa hiyo tunaendelea kuchimba, tunatafuta maji ardhini. Hatusubiri maji yale yanayotiririka wala hatutasubiri maji ya mvua ili tuweze kuwa na kilimo endelevu. Tunayatafuta maji ya ardhini na tunaendelea, serikali imenunua mitambo mingi na tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, bodi za mazao, tunachimba visima na tuna mpango wa muda mfupi ni kuchimba visima 67,000 nchi nzima. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba mazingira ya kilimo yanaboreshwa na yanakuwa attractive kwa ajili ya kuwavuta vijana kuingia kwenye kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwamba katika utekelezaji wa programu ya BBT tunashirikiana na wadau wengi. Tunashirikiana na wadau wa serikali na wasio wa kiserikali. Tunashirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, tunashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Tunashirikiana na Benki ya Maendeleo Afrika kama nilivyokuambia, tumechukua mkopo kule, lakini tunashirikiana na AGRA, tunashirikiana na Rikolto, tunashirikiana na TAHA, tunashirikiana na SUGECO, tunashirikiana na Chuo Kikuu cha Sokoine katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za ugani. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, private na government partners. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia sasa tumeshawavuta vijana 120,111 ambao tayari wameshaingia kwenye kilimo kupitia programu ya BBT. Na nikuhakikishie kwamba tunaendelea kuwavuta na coming 2 years to come tutakuwa tumeengage vijana wengi sana katika agriculture na kilimo cha Tanzania kitakuwa kimebadilika. Hayo yote tunayafanya ili tuweze kutekeleza agenda 1030, tunayafanya ili tuweze kutekeleza master plan ya kilimo, lakini dira ya taifa ya 2050. Hayo yote tunayatekeleza ili kilimo kiweze kuchangia ipasavyo katika kutekeleza hiyo mikakati ya kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, sasa naomba nirudishe mic kwa mwongozaji wa shughuli hii.
Nashukuru sana Bwana Klepin, tumpigie tena makofi vijana. Tunaona programu yetu ambayo inalenga kutufikisha pale taifa linapotaka kufika, kujilisha wenyewe tumeshaweza, lakini sasa wengine watakuwaje? Basi baada ya hapa tutasikia kile kilichotuweka haswa hapa. Tuna program, tuna mikakati mbalimbali, inatekelezekaje? Basi ni wakati wa kumkaribisha mwenzangu Carol aweze kuleta vijana hapa ili waweze kutuambia ambacho wamefanya na iwe sasa inavutia wengine waweze kuingia katika sekta hii kwenye mnyororo wa thamani. Karibu Carol.
Asante sana kwa moderator. Kwanza ukweli pressure inapanda na kushuka. Kwa sababu ukiwa kwenye shughuli kama hizi kuna vitu unakuwa unaviona, lakini ukikaa kwenye sehemu moja na watu ukajifunza ukasikia kutoka kwao, ndio unauliza wewe umechelewa wapi na haujajuaje. Sasa mbele yenu nawaletea baadhi ya vijana wadogo kabisa wa Kitanzania ambao wameweza kuziona na kujiunganisha na fursa mbalimbali za kilimo. Naomba mtutengenezee kananilika kijiwe, yani tu tunaonana ka U-shape fulani eh? Ehe, namna hiyo. Asante sana. Naomba niwalete jukwaani vijana wangu. Na wakiwa wanakuja, naomba tuwapigie makofi. Levonia. Levonia, karibu sana. Elisha Abeli, karibu sana. Msindaki, na kuomba jukwaani Msindaki, karibu sana. Timothy Makisale, karibu Timothy. Tuko na Nurie. Tuko na Nurie. Ashton Shayo. Chap chap basi, vijana basi mje kiukakamavu. Ehe. Karen Samuel. Tuko na Brenda Kilevo. Tuko na mama yetu, Mama Sarah Ruben, karibu. Na tuko na Fatma Mbaga. Kama tulivyoambia, Kilimo Roundtable jamani ni jukwaa tu la mazungumzo, na sisi hapa tunaangalia hivi ni viti mama. Simu yako isije ikapata changamoto. Ni jukwaa la mazungumzo na lengo, naomba tumwachie. Karibuni vijana. So mbele yenu ni vijana mbalimbali kutoka kona mbalimbali za Tanzania. Kilichofanya leo presha yangu ishuke na kupanda ni nilipata nafasi na wasaa wa kukaa na kuwasikiliza safari zao na hatua ambazo wamezipiga. Sasa najiuliza, mimi kijana niliyezaliwa hapa Dodoma mjini nilipishana vipi na fursa? Sasa ili nisipate ile pressure peke yangu, jishikilie moyo, naomba tusikilize baadhi ya stori zao.
Na naomba niwe na mtu ambaye ana manage mic. Kilimo Roundtable, vijana wa Kilimo Roundtable Youth. Naomba unikimbizie mic. Unajua mimi nilipojifunza kuhusiana na bamboo kule Iringa ndo mara ya kwanza mimi nilikutana na bamboo. Alafu Kiswahili inaitwaje tena ya bamboo plant? Mianzi. Ehe, nilikutana na mianzi. Na kitu pekee nilichokuwa nakijua kuhusiana na mianzi ni kwamba mianzi inatengenezea pombe inaitwa Ulanzi. Sasa Levonia, nasikia wewe ni young billionaire na millionaire kutoka kwenye bamboo. Ulionaje mchongo wa kwenye bamboo?
Okay. Sisi kama vijana, kwanza sisi ni wadau wa mazingira. Ehe. Sasa katika tafiti zetu ambazo tulikuwa tumeanza kufanya zilikuwa zinahusiana na malaria. Tukawa tumegundua kwenye kijiji ambacho tulikuwa tunafanya tafiti, kijiji kinaitwa Magoda, kiko Muheza, Tanga. Tukagundua lile eneo lilikuwa lina uharibifu mkubwa wa mazingira.
Samani, tunamsikia vizuri? Hebu jaribu kwenye hiyo.
Kimsingi sisi ni wadau wa mazingira na tulikuwa tunafanya research za ugonjwa wa malaria katika kijiji kinaitwa Magoda, kiko wilaya ya Muheza, Tanga. Sasa katika shughuli zetu za utafiti tukagundua uharibifu mkubwa wa mazingira kule Muheza. Tukaamua sasa katika kuangalia kwamba kulikuwa kuna ukataji miti, tukawa tunafikiria sasa hawa watu wanavyoendelea kukata miti kitakachofuatia hapa ni nini? Na hii miti inapelekwa wapi? Tukagundua hii miti inakuja kufanya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Lakini tukasema okay, sasa hatuwezi kuambia tu watu msikate miti, halafu watafanya nini baada ya kuacha kukata miti? Tukawa tumegundua mwanzi ambao kwenye kile kijiji kuna mianzi ya asili iliyokuwa pale. Sasa sisi tukawaambia wenyeji wa eneo lile kwamba mnajua mianzi na faida nyingi tofauti na ambavyo mnaichukulia. Mianzi, mkitumia hii mianzi kufanyia management mianzi, mtasaidia kuboresha mmomonyoko wa udongo ambao umetokea eneo hili, mtazuia uharibifu wa kingo za maji. Kwa hiyo tukawa tumeweza kuwashawishi watu wa pale waone fursa kwenye mianzi. Kwa hiyo sisi tukaanza kufanya management ya ile mianzi ya asili pale. Wakati tunafanya management pale tukagundua okay, sasa hapa hili ni eneo dogo. Je, tunawezaje kutoa awareness kwa nchi nzima? Ndipo tukaamua sisi kununua, kutafuta eneo letu tupande mianzi. Mianzi mingi kwenye maeneo hasa yale ambayo tayari yana uharibifu wa kimazingira. Tukawa tumenunua eneo Korogwe, tulianza na eneo la eka 5 kwanza Muheza, tukapanda mianzi, lakini tukaona ni michache. Baadaye tukagundua kwamba tunahitaji kuwa na eneo kubwa zaidi ili kuwaonyesha watu kwamba hivi ndivyo inavyostahili kuwa. Tukawa tumepata eneo kwenye kingo za pembezoni mwa mto Ruvu kule Korogwe, tukapanda mianzi, tukaanza kuifanyia management. Lakini sasa mwanzi kiasili unapokomaa unatakiwa uvunwe. Sasa ukishavunwa unapeleka wapi? Unatakiwa utolewe ili kuruhusu ile mashina mengine pale yaendelee kukua. Sasa pale ndio ilipokuja idea ya sisi kutengeneza kiwanda cha kutengeneza bidhaa zinazotokana na mianzi, kwa sababu huku mitaani kuna bidhaa nyingi za mbao, na hizo bidhaa za mbao ndo zinafanya ukataji miti unaendelea kuwa mkubwa. Sasa tukasema ili tuwatoe watu kwenye ukataji miti, inabidi tutengeneze bidhaa zinazotokana na mianzi, waone kwamba sio lazima kutumia bidhaa za mbao ili kunusuru dunia na nchi yetu kwa ujumla. Inabidi tuanze kutumia bidhaa zingine za mianzi kama mbadala wa mbao.
Asante sana Levonia. Kwa hiyo hapa kuna kutengeneza kipato, kilimo cha tofauti kwa kutumia mianzi, lakini pia kuna utunzaji wa mazingira.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kilimo ambacho ni hai, lakini bado ni kilimo ambacho kinampa mtu uwezo wa kuweza kujipatia kipato.
Yes. Kipato.
Na kampuni yetu ni Magoda Bamboo Limited.
Ndiyo. Magoda Bamboo Company Limited.
Asante sana. Naomba nihamie kwa Elisha.
Yes.
Elisha, mimi hapa ni wa kanda ya Ziwa. Sitasema wapi, lakini ni wa kanda ya Ziwa. Sasa unajua watu wanamikaga, yani wanasemaga kwamba hawa sijui samaki wa kufuga sio watamu kama Kama waziwani, lakini kuna kitu fulani ambacho umekifanya ambacho bado tunapata utamu ule ule wa ziwani na ule ule kama wa kufuga, lakini kwa utofauti. Hebu tuambie huo mchongo wewe uliupataje na nini kilikufikisha hapo ulipofika katika ufugaji wako wa samaki? Naelezea jinsi unavyofuga, ule upekee wake ule.
Okay, sawa sawa. Kwa majina anaitwa Elisha Abeli Igayo, ni mmoja kati ya mnufaika wa BBT kutoka kwenye programu ya BBT kutoka mifugo na uvuvi, sekta ya uvuvi, na nazungumzia hiyo sekta ya uvuvi kwa sababu sisi niliweza kupata bahati ya kuweza kuungana na wenzangu vijana wengine 300 katika hiyo sekta ya BBT kwenye uvuvi. Tuliweza kupata mafunzo mbalimbali ni namna gani unaweza kufuga samaki kwa njia ya vizimba, utengenezaji wa chakula na utengenezaji wa hivyo vizimba.
Hebu elezea vizimba ndo vipi? Si unajua tuna vijana ndo tuko UDOM, sijui tuko wapi, tunakuwa tunaelewa afu hatuelewi.
Bahati nzuri niliweza kuona hapa picha ililetwa hapa picha ya vizimba.
Okay.
Sasa kama kuna mtu ambaye anahusika na hii kuweka hivi picha hapa, anaweza kaonyesha vizimba ili niweze kuwaelezea zaidi wakaweza kutambua vizuri.
Lakini pia tunaweza tukaenda kwenye banda, nadhani kuna hiyo mifano kwenye mabanda kwa sababu Nane Nane bado inaendelea.
Sawa sana.
Tuambie, ukafikaje kwenye ufugaji?
Okay. Kwenye ufugaji kwanza ni declare interest, mimi nimesoma masuala ya taxation. Mpaka sasa hivi mimi nipo nafanya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo ni moja kati ya fursa ambayo niliipata kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Niliona matangazo ambao waliweka kwenye website, wanahitaji vijana waende wakajifunze ni namna gani wanaweza kutengeneza vizimba, kutengeneza chakula na wanaweza kuweza kufuga samaki. Baada ya kupata mafunzo hayo, ni kwa sababu mimi natokea kanda ya Ziwa, nikaandika andiko mradi, nikalipeleka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Baada ya hapo TADB wakatuwezesha mkopo wa shilingi milioni 117 na tukaweza kufuga hao samaki kwa njia ya vizimba.
Sasa hapo ndo ninapotaka kwenda kuona kizimba changu.
Yes.
Asante sana Abel, lakini bado hatujamaliza. Huo ni mfano. Kwa kupitia program na kwa kupitia wizara ameweza kuandika mradi na kuweza kupata mkopo ambao umewafanya biashara yao ikue. Tukikutana na Abel, pigeni naye picha, tukikutana naye miaka 5 ijayo tunaweza tusimkumbuke. Asante sana Abel kwa huo ushuhuda wako. Msindaki yuko huko. Nilipokuja hapa niliuliza asubuhi wakati tumeanza tukio, nani anajua kwamba kuna kilimo na fursa kubwa kwenye majongoo? Ukumbi mzima nilianza kusema kwamba nani anajua anyooshe mkono, tukawa hakuna aliyenyoosha mkono hata mmoja. Nilisema nani hajui, wote tukanyoosha mkono. Hebu tupe, si ndio wewe wa kutokea Zanzibar unamwakilisha Ali? Ebe? Wewe uko kwenye mifugo. Aha. Sasa Msindaki, samahani, nadhani this is a technical error. Niliambiwa kwamba unakuja kumwakilisha Ali Mabruk wa Zanzibar, lakini kwa kifupi Ali Mabruk ambaye alikuwa ni upo Ali, imekuwaje? Ha. Nyie kweli jamani, naomba mic imfikie Ali pale pale tutasikia. Mimi story yake imenistua sana kwa sababu sikujua kwamba kuna fursa kwenye jongoo, lakini Ali ndo amenifungua kwamba kuna fursa kwenye majongoo. Nauliza tena, nani anajua kwamba kuna fursa na kilimo cha majongoo? Anayejua anyooshe mkono, au asiyejua ndo anyooshe mkono, au ambaye anasikia kwa mara ya kwanza. Anayesikia kwa mara ya kwanza anyooshe mkono. Umeona, wengi tumesikia kwa mara ya kwanza. Ali Mabruk, tuambie ulifikaje fikaje na iko kilimo, huo mchongo sisi tunaupataje? Karibu.
Asante. Habarini za asubuhi. Kwa majina anaitwa Ali Mabruki Juma, natokea Zanzibar, ni mnufaika wa programu ya BBT. Katika programu ya BBT nimepata kujifunza ufugaji wa viumbe maji. Katika Zanzibar yetu tuna fursa na uchumi wa buluu. Katika uchumi wa buluu kuna viumbe maji ambao wanaitwa majongoo bahari. Kwa wengine tunatambua kwa matango bahari. Matango bahari ni viumbe maji ambao wanaishi baharini na pia wanafugika. Unaona? Kwa hiyo katika programu ya BBT baada ya kupata yale mafunzo ya namna ya ufugaji wa viumbe maji, nilipata fursa ya kutambua ni jinsi gani ya kufuga hao wadudu.
Na matango bahari ni wadudu ambao wana soko sana katika masoko ya Asia na Ulaya. Kwa hiyo kipande wangu ikanipa chachu kubwa sana kwamba hii ni fursa, nikifanya ufugaji huu itakuwa ni bora sana kwa sababu yana masoko ya nje. Nikaamua kutafuta vifaranga na ni jinsi gani nitajenga. Nilipata elimu nikajenga uzio wa kuwafuga hao wadudu na mpaka sasa ninao na ninafuga na masoko yapo. Naam.
Hebu hayo masoko tuambie kwa tusitue, kwa sababu mimi hiyo nahisi haina watu wengi. Hiyo sio kama vitunguu wala matikiti. Hiyo nahisi haina watu wengi sana. Mimi nataka kuja. Ulianzaje? Mtaji ulikuwa ni kiasi gani na mpaka sasa hivi umefikia wapi? Mimi soko ushaniambia kwamba soko ni Ulaya na Asia. Kwa hiyo hapo pesa za kigeni pia.
Asante. Katika ufugaji wangu ule wa majongoo bahari nilijianzisha mimi mwenyewe kama mimi. Baada ya kumaliza mafunzo sikupata kuwezeshwa, ila familia niliweka kitako nikaeleza ni jinsi gani waniwezeshe wao kama familia, na namo akanijalia Mungu nikapata uwezeshaji kama 500,000 hivi. Nikaanzisha na mfumo wa kiloko kabisa. Baada ya muda akatokea mteja ambaye yule mteja aliniwezesha kidogo ili yale mazao nikiuza anatoa pesa yake mule. Kwa hiyo mimi kwa sasa nashukuru Mungu, yule mteja nimekuwa naye na hadi sasa nimepata vijana wangu watano ambao nimewaajiri. Sasa hivi nimewacha nashughulikia hiyo kazi.
Sio kwamba tu kajiajiri yeye kwenye sekta ya kipekee soko la nje, lakini ameweza pia kufungua fursa kwa vijana wengine kuweza kujiajiri. Kama familia, na mimi naomba nikalishe kitako, ningependa kuchangia hiyo sekta mpya, ni tuongee. Nurie,
Yes.
ulichonifurahisha kwenye mazungumzo yetu ya awali ni jinsi gani uliweza kutunza kidogo kidogo ile pesa yako ya akiba.
Ndio. Akiba. Yes.
Akaanza na 150,000, lakini sasa hivi Nurie ana mtaji wa 1.5 milioni ndani ya takriban miezi mingapi?
Miezi 9 tu.
Miezi 9. Makofi kwanza. Kama kijana mdogo. Alafu uliniambia kitu kizuri sana kwenye kutafuta, kwa sababu kitu kimoja ambao vijana mnaniambia mliingia kwenye website mkatafuta, mbona mimi sikuona jamani?
Ni mitandao tu. Asante madam. Kwa jina naitwa Nuria Bakari Hamadi, natokea Zanzibar, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mimi ni kijana mdogo tu ambaye nimetokea tu kwenye familia za kawaida, yani za kimaskini. Nikaona tu matangazo kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona imeandikwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi wanachukua wa vijana ambao watawapa mafunzo ya kukuza ukuzaji wa viumbe maji kwa muda wa miezi 3, na wakaandika chini watalipwa vijana hao kiasi cha shilingi 150,000 kwa kila mwezi kwa ajili ya kukimu mahitaji. Sikuwa mbishi, nikaomba, nikatoa ile, nikapeleka maombi. Kwa bahati mzuri Mungu kaleta baraka, nikabahatika kwenye ile fursa. Tukaitwa, tukafanya mafunzo yale na mimi nikajikita kwenye ukuzaji au ukulima wa kilimo cha mwani pamoja na uchakataji. Nikaingia mafunzo ndani ya miezi 3 na wizara kweli wakatulipa kiasi cha 150,000, na nilikuwa maisha ninapoishi na mafunzo ni sehemu tofauti. Kwa ile 100,000 nilikuwa ndo nafanya matumizi kwa mwezi. 50,000 naeka akiba ili baada ya mafunzo nini vipi nitajiajiri. Japo ingawa amesema watatuwezesha, lakini unajua mambo yanakuwa ni mengi na serikali ina majukumu mengi na wizara kama wizara ina mambo mengi, hatujui lini tutawezeshwa. Kwa ndani ya miezi 3 nikapata 150,000, nikaanza ule mradi, nikaanza kutengeneza sabuni pamoja na mafuta na chachandu. Kule kwetu Zanzibar tunaita achari au chili. Kwa hiyo nikaenda kwenye graduation tukafanya Mwanza, nikaanza kuingiza sokoni zile products. Nikaendelea, baada ya hapo nikapata soko, nikaendelea, nikaanza kulima mwani mwenyewe na kusaga, nikapata unga. Kwa hiyo sasa nina uwezo hata wa kuuza, ukiacha huo mtaji mdogo ambao ni cash 1.5 milioni. Pia nina unga ambao unakuwa hata kilo 1,000 3,000, na ndani ya mwezi mmoja na uwezo wa kuuza unga kilo 300.
Una uwezo wa kuuza unga kilo 500. Kwa hiyo baada hata hivyo nina vijana ambao wasiopungua 6 nimewaajiri na saizi wapo wanaendelea na masoko. Na Dodoma sina muda, nitafungua branch hapo mjini, chako ni chako pale. Nitafungua branch kwa sababu kuna wahitaji au watu wanautamani mwani kwa ajili ya viungo vyao na afya yao. Na pia Mbeya tayari ninayo branch na Dar es Salaam tunapatikana pale Ilala.
Asante sana. Unajua mara nyingi sana wakisemaga kwamba watu wanaenda kwenye program na labda wanawezesha, watu wanasema mtu anaenda kufuata program kwa ajili ya kuwezesha, lakini huu ni mfano hai hususan kwa wadau wetu wa maendeleo na wawekezaji kwenye sekta ya kilimo, kwamba vijana wa sasa ni vijana wenye maono, mipango na mikakati, kwamba hajasubiri mtaji utoke kwa nani, kwa kupokea tu yale mafunzo amejiongeza mwenyewe kupiga hatua. Na nadhani vijana wenzangu ambao tuko hapa tumesikiliza na kusikiliza hii mifano, hivyo ndo vitu vya kujiongezea, yani inabidi tujiongeze. Asante sana Nurie, naomba nibadilishe gia kidogo. Aston, tumeongea ukaniambia kama kijana mdogo kabisa kwa kuboresha mifumo ya kilimo, mambo yalikuwa ni mengi, ni ya kitaalam jamani, sitaki kujikanyaga kwenye mambo ya kifumo ya kiteknolojia ya kilimo. Uliwezesha mauzo kama kijana mchanga kabisa ambao umeingia kwenye sekta, mauzo ya takriban dola 45,000 ambayo ni kama milioni 100 kwa kuboresha tu mifumo. Hebu tuambie kidogo wewe na wewe historia yako na nini ambacho kimekuvutia na nini ambacho unatamani kuchangia kwenye sekta ya kilimo hususan kwenye masuala ya teknolojia na mifumo. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Aston Shayo, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa AgroAsis. Naweza nikaanza kutoa historia kwa namna gani mpaka kwa ufupi kwa namna gani mpaka tumefikia hapo. So binafsi nilikuwa najihusisha na uuzaji wa mazao ya chakula kwenye masoko ya nje kwa takriban miaka 2, lakini tulikuwa tunapata shida hasa kwenye kutafuta yale masoko ya nje, na sio tu kuyatafuta bali kwenye process nzima ya malipo pamoja na masuala ya kisheria, mikataba, vitu kama hivyo. So tulikuwa tunakutana na hiyo shida, unakuta masoko yale kuyapata ni shida, wanunuzi wanataka mikataba, wanunuzi wanataka upeleke mizigo, malipo yanakuwa shida. Ukienda kwa wakulima wale wadogo wadogo, huwezi ukaenda kuchukua mazao ukampa ahadi. Anataka unapochukua mazao yake unampa cash, pesa hapo hapo. So tukasema kwamba kwa nini tusije na mfumo wa teknolojia kujaribu kuwasaidia wakulima wadogo wadogo kupata access ya hayo masoko ya nje, lakini sio tu access, pamoja pia kuwe na soko ambalo linaweza kuwasaidia yale mazao wakauza katika bei ambayo pia inaweza ikawanufaisha wale wakulima. Sawa. Kwa tukawa tumeanzisha hiyo platform. Platform inaitwa AgroAsis, ni kifupi cha Agriculture Operations and Systems. Ni mfumo wa uuzaji wa mazao kama TMX ambayo ni ya serikali, lakini ni ya private. So tulijaribu, lakini kwa mara ya kwanza tulishindwa. Tulishindwa kwa sababu kwenda kugusa mkulima mmoja mmoja ni changamoto kubwa sana. Huwezi ukaenda labda tukasema Mbeya ukagusa wakulima, ukaenda mkoa huu mkoa huu. Kwanza ni mfumo ambao wakulima wengi hawawezi kuelewa. Tukasema kwa nini tusijaribu ku onboard vyama vya ushirika ambao chini yake kunakuwa kuna wakulima wengi. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunakuwa tunagusa wakulima wengi kwa wakati mmoja, na pia ni kitu ambacho pia kinaweza kusaidia wizara husika ya kilimo katika kuuza hayo mazao nje, pamoja na mifumo ya malipo, pamoja na mifumo ya mikataba ya ambayo inasaidia uuzaji wa mazao kwenda nje. Kwa mpaka hivi sasa tunajaribu kuandaa mikataba na vyama vya ushirika mbalimbali vya kahawa, vya korosho, kuwakutanisha na makampuni ya nje, na mpaka hivi sasa tayari tuna makampuni takriban 6, mengine yanatoka Dubai, yanatoka Uturuki, yanatoka Saudi Arabia, ambayo yapo tayari kununua mazao ya Tanzania.
Asante sana, tuishie hapo jamani.
Nane Nane inaendelea, jioni tuna gala na vijana wako hapa. Kwa hiyo hapa wanawapa tu kidogo hint muweze kuona. Na nadhani wito ambao nauchukua kwamba pia wizara yetu tusikilize sisi kama vijana tunapokuja na bunifu mbalimbali za kuweza kuendelea kuboresha ule mfumo mzima na sekta nzima ya kilimo, kwamba vijana tupo na kazi tayari inafanya nini? Inafanyika. Ndio maana nilianza na ile seli yetu kubwa ile. Asante sana. Karen, mwaka 2020 19 wengi tunakumbuka corona. Yaani corona ilitupiga, ilitupiga, ikatupiga tena.
Ndio.
Lakini wewe kwenye historia yako mwaka 2019 2020 ilikuwa ni mwaka wako wa fursa ambao umekupelekea sasa hizi unatengeneza tani 4 kwa miezi 8 za mbolea.
Kwa miezi 8. Ndio.
Hebu ambie vijana jinsi gani ulibadilisha changamoto kuwa fursa na jinsi gani imekupigisha hatua na umefikaje, kwa ufupi sana.
Sawa, habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Karen Samuel Ngwawi, natokea KSM Organic Company ambayo kwa kirefu ni Kilimo Sustainable Movement. Sisi ni wazalishaji, wachakataji wa mbolea hai kutoka kwenye mabaki ya chakula, vinyesi vya wanyama, taka, majani makavu. Sisi idea yetu ilianza mwaka 2019 wakati wa corona. Tuliona changamoto ambayo wakulima wanapitia, wanakosa mbolea, mbolea zilipanda bei, import na export ya mbolea ilikuwa ni kubwa kwa kipindi kile. Tukaja na idea ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia wakulima kwa njia rahisi, tukanufaika sisi na wakulima pia wakanufaika kwa njia salama. Kwa hiyo tulikuja na idea ya kuchakata manure, organic manure, kutumia majani makavu na vinyesi vya wanyama na vingine hivyo nilivyovitaja. Bahati nzuri tulipata mafunzo kutoka TEA, Mamlaka ya Elimu Tanzania. Tukapata elimu pale kama wajasiriamali wadogo wadogo, tukapata support ya mtambo wa kwanza kabisa ambao tulianza nao, tulikuwa timu ya watu 5. Mpaka sasa hivi anaweza nikasema our success story ni kwamba tumefanikiwa kufikisha mbolea yetu kwa mikoa 7 mpaka sasa, na tunahudumia wakulima 3846 kwa mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Kigoma, pamoja na Kagera. Yes. Kwa tumefanikiwa kuwagusa sana sana wakulima wanaofanya kilimo cha horticulture, kwa sababu tulivyofanya mara ya kwanza majaribio mara ya kwanza, mbolea ilikuwa inafanya vizuri sana kwa sababu ilikuwa ina act pia kama pesticide. Tulipata bahati ya kuona kwamba mbolea yetu ina faida mbili kwa mkulima. Cha kwanza, inaongeza uzalishaji, uzalishaji unakuwa ni mkubwa. Pia ilikuwa ina act kama pesticide, kwamba wanavyoitumia wale ambao wanasumbuliwa sana na kimamba ama white flies kwenye mboga mboga, mazao ya horticulture, ilikuwa ni suluhisho. Kwa that is the milestone ambayo tumeipata na ilikuwa ni ubunifu. Tuliona changamoto kipindi cha corona, tukaja na idea itakayowasaidia wakulima kwa njia salama, kwa sababu pia sisi tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Yes, tunaenda na kilimo ekolojia, sustainable agriculture. Kwa hiyo tukaona ni namna gani tunaweza tukapata suluhisho likawa bora, yani kilimo kikawa endelevu, lakini pia ikawa ni kilimo ambacho ni hasilia na pia ni salama hata kwa mtumiaji atakayetumia. Mbolea yetu faida yake nyingine, unaweza ukapiga kwa sababu ni organic kabisa, unaweza ukapiga sasa hivi, lakini kama una uhitaji wa kuchuma mboga ukachuma na ukatumia na haina madhara yoyote. Yes.
Asante sana Karen. Nadhani hapo kuna cha kukalia. Kwanza kilimo ekolojia, kilimo endelevu, lakini pia ambacho ni kilimo hai ambacho kinalinda mazingira yetu, lakini kinaongeza uzalishaji, lakini pia kwenye afya nzima ya mtumiaji wa chakula, kile ambacho kinatokana na mbolea ya asilia ni kwamba kina usalama zaidi.
Endelevu, yeah. Yes. Kina uzalishaji. Yes. Zaidi, yes.
Matumaini yangu ni kwamba unaendelea kupanda mbegu iliyokuwa njema, kwamba tunavyoendelea kuikuza sekta yetu ya kilimo, pia kuangalia jinsi gani tunakuwa na kilimo hai na ambacho pia kinajali mazingira na mtumiaji wa mwisho, licha ya faida kubwa ambayo pia mnaweza kuipata kama kipato. Kwa sababu nadhani msemaji wetu kutoka wizarani alisema kabisa lengo la hata kuanzisha programs kama BBT na nyingine nyingi, tuko na wadau wetu mbalimbali, ni kwamba kuna fursa ya kukuza kipato, lakini pia kuna fursa ya kutanua wigo wa kuwa na uhakika wa chakula, lakini even fursa kubwa zaidi inayotokana na malengo yetu 2050 Tanzania tunataka kuilisha Afrika, na sio tu chakula, lakini chakula bora.
Ndio.
Asante sana Karen. Brenda, mimi kila nikionaga drone naonaga ziko kwenye music video. Sasa hebu niambie drones na kilimo. Si unajua kwenye video siku hizi ndio watu wanachukuliwaga kwa juu.
Ndiyo.
Ehe, sasa kwa sisi wengi tunaangalia video Instagram tunaonaga hiyo, lakini una matumizi mengine ya drones. Hebu niambie, what is the story behind, nini ambacho kimekuinspire na kwa nini umefika kwenye kutumia drones na sio kitu kingine? Mchongo wako umetokana na nini na ni nini kimekupa ari ya kufanya unachokifanya?
Asante sana. Habari za asubuhi. Kwa majina mimi naitwa Brenda Moses Kilevo, ninatokea Nyika Venture. Ni kampuni ambayo tumeamua kutumia teknolojia ya ndege nyuki, kwa majina mengine ndo drone, ambapo tunaitumia vipi? Tumetengeneza mfumo ambao una tenki, drone una uwezo wa kuitengeneza kana kwamba ina uwezo wa kubeba kamera, ina uwezo ikabeba bidhaa, lakini sisi tukaitengeneza iwe na uwezo wa kubeba zile drums ambazo zinabeba dawa. Kwa matumizi yetu sasa, sisi tunaitumia kubeba vimiminika ambavyo ni mbolea pamoja na pesticides. Kwa hivyo sisi mwanzo wetu ulikuwa ni kwamba tulikutana vijana 7 ambao tulikuwa na vision moja ya kusaidia nchi yetu kuondokana na tatizo la matumizi ya chemicals zile za, yani kutumia ule mfumo wa kitamaduni wa kuspray dawa mashambani ambao unaitwa boom sprayer. Tuliona kwamba watumiaji wengi kuzingatia afya zao. Mara nyingi tunawakuta wakulima wakitumia zile bila kuvaa zile protective measures. Sasa tukaona kwamba kwa nini tusitumie teknolojia, kwa sababu wote tulikutana ni tumesoma mambo ya, kuna mwingine amesoma electronics, binafsi mimi nimesoma geoinformatics, lakini pia ni drone pilot. Nilipata nafasi ya kusoma nchi ya Malawi kwa kupitia scholarship. Kwa hiyo nikajifunza jinsi gani tunaweza tuka assemble na kuunganisha parts mbalimbali na kutengeneza ndege nyuki. So sisi tumetengeneza drone yetu locally kwa kununua parts ambazo hazipatikani kwa nchi yetu, lakini vifaa vingine tumetumia teknolojia ya 3D. Kuna teknolojia inaitwa 3D printing. Kwa hivyo tuka design kwa kutumia tu software ambazo zinapatikana, tuka design baadhi ya parts na kupitia taasisi ambayo iliweza kutusaidia baada ya kuandika andiko. Kwa hiyo sisi mwanzo wetu ulianza kwa kuandika pia andiko la kitafiti. Hatukuanza na pesa yoyote, lakini tulikuwa na wazo. Kwa hiyo wazo letu,
Taasisi gani dada itaje, maana si ndo na sisi tunaangalia huko huko fursa zilipo.
yes. So taasisi ambayo tulianza nayo inaitwa Open Map Development Tanzania. Ni wanafanya sana masuala ya technology, lakini pia na mambo ya ramani. Kwa hiyo tuliweza kupata msaada huo wa kujifunza kwa sababu wana wataalam pia wa drone, lakini pia wakatusaidia mfano kwenye hivyo vifaa, tukaweza kutengeneza drone yetu ya kwanza ambayo ilikuwa inafanya crop spraying kwa kutumia hizo parts za 3D printed. Lakini baadaye tukaendelea kuandika maandiko katika taasisi mbalimbali. Kwa mfano tulishiriki Ayute Challenge kutoka Heifer International, ambapo na wenyewe waliweza kuona tunachokifanya. Tunawashukuru pia taasisi ya Costech, waliona wazo letu na walitusupport wakatupa funds, zikatuwezesha sasa kuagiza vifaa vingine ambavyo vikaweza kutusaidia kutengeneza drone ambayo ni imara zaidi ya ile ya mwanzo, ambayo sasa hivi tumefanikiwa kufanya test kwenye mikoa mitatu, Geita, Arusha pamoja na baadhi ya sehemu za Dar es Salaam. Tumeweza kuona jinsi gani inaruka shambani na imefanikiwa kumwagilia vema katika mashamba ya mahindi, maana tumefocus na umwagiliaji kwenye mahindi.
Mahindi.
Yes.
Okay. Mmekuja nane nane? Mna banda?
Yes, tuko na banda letu kwenye banda la main sponsor pale TADB.
Asante.
Kwa hiyo mnaweza mkatembelea mkaona drone yetu ilivyo, lakini pia tunafanya soil analysis.
Katika funds tulizokuwa tumefanikiwa kuzipata, tulinunua pia drone ambayo ina uwezo wa kuchukua picha ambazo zinatusaidia sisi kumwangalizia mkulima shamba lake. Tunapopiga zile picha kupitia ndege nyuki, sisi wataalamu wa data tunafanya data analysis ambayo inatusaidia kujua afya ya mimea, lakini pia tunaweza kumshauri mkulima kulingana na udongo ulioko sehemu alime zao gani ili liweze kuwa na production yield kubwa kuliko akilima tu zao lingine ambalo haliko supported kwenye hiyo sehemu. Kwa hivyo sisi tunatumia teknolojia ya drone kufanya hivyo.
Asante. Yaani ni teknolojia za ndani ndani, kuna data analysis, kuna geospatial, yani kwa kweli ni mambo mengi mengine kama haujaelewa vizuri ni ya kwenda kujifunza.
Yes, karibuni sana.
Lakini ninachochukua ni kwamba vijana wa Kitanzania wadogo wanatumia elimu waliyopata na tunahitaji na career zetu kuweza kutafuta suluhu ya matatizo makubwa na kuweza kuboresha sekta nzima ya kilimo, hususan sasa hivi pia tunapoenda kwenye hii tunasema tuko kwenye fourth industrial revolution.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi ili uzalishaji uweze kutokea inatakiwa tuende na kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia.
Technology, yes. And that asante.
Asante sana kwa kuwa kinara kwenye hiyo, na nadhani watu watakuja kuangalia kwenye banda letu tuweze kujifunza zaidi. Lakini tujue jioni kuna gala na hawa vijana wote watakuwepo. Tutakuwa tuna nafasi ya kuweza kunetwork nao na kuweza kujifunza zaidi juu ya zile suluhu ambazo wanazitoa. Hapa tunawapa tu, yani hapa tunawapa, tunawachombezea. Hivi ni vidokezo, lakini tuko nao hapa Nane Nane na tutakuwa nao jioni. Mama yangu, Mama Sara, karibu sana Dodoma. Asante. Viungo.
Ndio.
Umeiona fursa kwenye viungo kubwa sana. Tuambie historia yako kama mzawa wa Tanga, na tunajua mara nyingi sana kuna vitu tunazaliwa navyo, na nadhani viungo ni mazao ambayo ni ya asili kwa kiasi kikubwa, lakini ni wachache ambao wanabadilisha ile asili kuweza kuwa fursa. Safari yako mama ilikuwaje kutoka katika kuwa kwamba unavuna na kutumia mpaka kuwa mvunaji ambaye umeingia kwenye kilimo cha biashara na pia kuendelea kuboresha ule unahitaji mnyororo wa thamani kwenye sekta ya viungo? Kwa kifupi tu.
Asante. Jina langu ni Sara Ruben Ngoda. Mimi ni mama wa watoto wanne. Ni mkulima wa iliki na viungo vingine kwa sasa. Kabla ya kukutana na shirika la CARE, tulikutana na changamoto nyingi sana, mimi pamoja na wakulima wenzangu, kwa sababu tulikuwa hatuna elimu ya kilimo hai, kilichotupelekea kwamba tulikosa masoko ya kuuza mazao yetu. Lakini baada ya kukutana na shirika hili la CARE, walituunganisha na shirika la Viridium ambao ndio wanunuzi wetu kwa sasa, ambao wananunua iliki ikiwa mbichi. Awali ya yote walitupa mafunzo, tukafundishwa, tukatambua jinsi ya kilimo hai. Tulipolima kilimo hai, mazao yetu yakabadilika, yakawa na ubora, lakini pia tukawa sasa tunauza kwa shirika la Viridium. Kabla hapo tulikuwa hatuna soko maalum, tuliuza kwa wale walanguzi, tunaita walanguzi wanaopitapita tu mitaani, ambao tuliuza kwa kilo moja ya iliki shilingi 6,000 mpaka 7,000, kitu ambacho kilituletea kipato kidogo. Mimi kama mimi nilikusanya kwa mwaka kama shilingi 500,000 ambazo zilikuwa hazikunitosha. Sikuweza kusomesha watoto, sikuweza kuyamudu maisha yangu. Lakini nilipouza kwa bei ya juu ambayo ni kilo moja ya iliki mbichi, niliuza kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo unakuta hapo kwa kipimo kile cha ndoo moja ya iliki tunauza mpaka 60,000. Kipato kikapanda, nikaweza kusomesha watoto, Nikaweza kuwapa mlo kamili kwa sababu sasa nilikuwa na uwezo huo. Sambamba na hilo, hawakutuacha hivyo CARE, waliendelea kuwa pamoja nasi. Tukapelekwa kwenye mafunzo, tukaendelea kujifunza ni namna gani tutaendelea kuipa thamani bidhaa yetu ama mazao yetu haya ambayo tunalima. Walituunganisha na kampuni ya Kazi Yetu ambayo hawa walinunua, walituletea kwanza mbegu tofauti na kile kiungo cha iliki, lakini wakaleta mazao mengine ya viungo ambayo tulifundishwa namna ya kutumia kile kilimo hai katika kupanda mpaka kuvuna, tukiwa sasa kama vikundi. Kwa hiyo tulifanya hivyo, tuliwauzia Kazi Yetu na bidhaa zao zipo na za kwangu pia zipo, mtaziona. Kwa hiyo tukawa tunawauzia, lakini wakaendelea kutupa mafunzo kwamba tulifundishwa na SIDO, wakatufundisha jinsi ya kuchakata mazao yetu mpaka kupata product. CARE hawakutuacha nyuma, wakatusapoti pia, tukapata mashine kwa ajili ya uchakataji. Kwa hiyo tukawa tunachakata hivyo viungo, tunauza, tuna masoko, tunauza halmashauri, tunauza Dar es Salaam, hata hapa pia tunavyo kama nilivyosema. Kwa kweli hali ya kipato ikaendelea kupanda mpaka sasa hivi ninaajiri wamama wenzangu wananisaidia katika kufanya kazi, kuvuna na kuleta mpaka kiwandani na kuchakata.
Sasa Mama Sara, mimi huniachi, mimi na wewe bega kwa bega, mkono kwa mkono, ana kwa ana, na bahati nzuri mkurugenzi wa CARE yupo. Vijana, ngoja niwaambie, unajua kwenye swala la mchongo ni hivi, ukimsikia mwenzio, ndio maana mmenisikia nauliza wewe, sijui tulipewa tukapewa ya kufanya ile nini ndege nyuki. Nani? Umenielewa? Kwa sababu yule aliyempa mwenzio mchongo ndio atakayekupa mchongo wewe unayefanya nini? Hivi nyinyi mmenielewa mjanielewa? Mnajua kwa nini nauliza eh? Nyinyi najua vijana mmeona? Yaani mimi hapa na Mama Sara kama unavyotuona, mimi na yeye mpaka CARE, lakini pia najua tuna wadau wengine wengi sana, na kuna hapa case study moja nimejifunza kuhusiana na SUGECO, na baadaye tutapata kidogo historia ya SUGECO ilipoanzia. Lakini nyie Spices Mbeya, Bumbuli naelewa, si ndio? Bumbuli tunajua kabisa kule kwamba Tanga ndo mambo yote yalipoanzia, mambo ya viungo.
Ndiyo.
Lakini mamangu nikwambie, tuna mdogo wetu Mbeya.
Ndiyo. Amen.
Tuna mdogo wetu pale Mbeya.
Ndiyo.
Hebu na wewe utupe historia yako kidogo, umefikaje fikaje? Kwanza viungo alafu na Mbeya. Mbeya mimi nimezoea mambo ya Mbarali, mambo ya mchele, viazi, viungo. Kwa kifupi tu. Asante sana Mama Sara, makofi mengi kwa.
Asante. Kwa majina naitwa Fatma Mbaga, ni mkurugenzi wa Geti Aroma Spices na kituo cha Mbeya Food Park ambacho kipo pale Mbeya. Geti Aroma Spices tunafanya uzalishaji na uongezaji thamani wa viungo vya chakula kwa upande wa Morogoro katika incubation ya SUGECO, lakini kwa upande wa Mbeya tunatoa huduma kwa wajasiriamali na wakulima, na kule tunafanya public private partnership na Mbeya Municipal. Kule tunatoa huduma kwa wajasiriamali ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo. Sasa nilianzaje Geti Aroma? Kwa kifupi, nilianzia nikiwa chuo, niko mwaka wa pili pale Mzumbe University, na nilianza kwa kuchakata, ilikuwa ni tunasema soya masala. Lakini nikawa nimekutana kuna rafiki yangu ambaye yeye alikuwa ameatamiwa kwenye incubation ya SUGECO, akaniambia sasa kwa sababu unatengenezea nyumbani na ni Dar es Salaam, unafaa kujiunga SUGECO ili na wewe wakuatamie. Kwa hiyo story ilianzia hapo, nikajiunga SUGECO, hiyo ilikuwa ni 2018, wakaniatamia. Nimeanza na mtaji wa 70,000, sasa hivi ni zaidi ya milioni 50. Nimeajiri watu wa full time 13 vituo vyote Morogoro na Mbeya.
Lakini kipindi cha uzalishaji inaenda mpaka watu 45. Na kwa viungo 80% ya malighafi zetu tunatoa Tanzania, kwenye mikoa ya Tanga, Morogoro, Mbeya kidogo, Iringa, na tuna export kidogo kwenye nchi 4. Tumepeleka Marekani, Ubelgiji, Ghana na Egypt. Na kupitia mimi naweza nikasema kwamba kwa muda wote huo nimepikwa na SUGECO na ikanipa uwezo wa kwenda mimi sasa kwenda kufanya ile kazi ambayo nilikolelewa, nilichopikwa, nimeenda sasa kuhudumia wengine, huduma ambayo mimi nilikuwa napewa nimeenda kuhudumia wengine kule Mbeya. Kwa hiyo kwa Mbeya tunatoa huduma. Kiwanda kina mashine zaidi ya 50. Kwa hiyo wajasiriamali ambao wanatengeneza viungo, wanaotengeneza wanakuja kutumia, wanalipa fee kidogo. Watu wanaozalisha parachichi wanakuja kuchuja mafuta. Watu wanaozalisha unga, wanaozalisha karanga kwa ajili ya peanut butter, kwa ajili ya mafuta ya karanga, kwa ajili kuna watu walishe, kuna watu wanaokausha matunda. Kwa hiyo pale kile kiwanda tuna wao kazi yao ni kuja na malighafi tu. Kila kitu wanakutia pale.
Asante. Asante. Neno ambalo nalichukua kutoka kwako, kuatamiwa. Umeatamiwa sasa na wewe una atamia.
Na hata mimi. Ndio.
Asante sana. Lengo kubwa kama tulivyosema kwenye mdahalo huu ni kuweza kusikia njia ambazo wenzetu wamepita ili na sisi tuweze kupita, ili tuweze kuhakikisha kwamba hatutakuwa watazamaji, hatui wapenzi watazamaji, lakini kama vijana na sisi tunakuwa mstari wa mbele na wazalishaji kwenye sekta nzima ya kilimo. Walioatamia, asante sana. Na wa mwisho kabisa, Timothy Mwakisale. Mwakisale, jamani, sasa mnyaki mwenzangu na swala la ng'ombe hao. Kwa kifupi kabisa, ulijikutaje kama kijana mdogo kabisa kuingia kwenye hii value chain ya mifugo na unenepeshaji? Kwa sababu nadhani sisi vijana tuna mambo yetu tunayoyapenda. Sijui kama kufuga tunapenda sana. Ya teknolojia tunapenda, lakini kufuga, nini kilikuinspire na nini kimekufikisha hapo? Kwa ufupi sana.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Timothy Sege Mwakisale. Mimi kwa ufupi sana, heka heka za kutafuta ajira ndio zilinifanya nikaingia kwenye ufugaji. Wakati nimemaliza chuo 2020, kwenye kuhangaika kutafuta huku na huku huku na huku, nikapata kuona tangazo kwenye website ya Wizara ya Mifugo la kuhusu kujiunga kwenye vituo vya BBT. So kwa kifupi BBT imenipa nini? Baada ya kujiunga na BBT, wale walinifundisha kuandika maandiko ya kibiashara, walinifundisha jinsi ya kufanya biashara ya mifugo, walinifundisha jinsi ya kufanya negotiation na kutafuta masoko. Walinipa pia na elimu ya kupata mikopo. Baada ya kugraduate, maana BBT iliniatamia na mimi kwa kipindi cha mwaka mmoja, wakinifundisha hivi vyote kwa kupractice kwa vitendo kabisa, kwa kupitia hela ya serikali kabisa. Umeona? Baada ya kugraduate after mwaka mmoja, nilibahatika kupata kitaru katika moja ya ranchi ambayo inasimamiwa na NARCO ambayo ipo Kagera. Nikabahatika pia na kupata mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Hivi vyote vimewezekana mpaka sasa nafanya hii shughuli ya unenepeshaji wa mifugo hasa ng'ombe kwenye mkoa wa Kagera kwenye hiyo ranch ya NARCO ambayo ni Kagoma Ranch, ambapo nimejikita sana sana kwenye kunenepesha ng'ombe aina ya Nkole ambao wanapatikana sana ukanda wa kule. Hii imeniwezesha mimi pamoja na ndugu zangu wengine ambao tumeunda kikundi kinaitwa Penwell Fattening Group ambacho tunafanya hizi shughuli, ambao tulibahatika kupata mkopo kutoka benki ya TADB kiasi cha shilingi milioni 40, ambao tunafanya hii biashara ya kunenepesha ng'ombe. Tunanenepesha ng'ombe kwa kipindi cha miezi mitatu. Huyo ng'ombe kwenye kipindi cha miezi mitatu tunakuwa tumeongezea thamani ili aweze kuingia sokoni, maana ukiangalia wafugaji ni wengi na wote wanafanya hii biashara. Sisi tulikuja na kitu gani cha tofauti? Sisi tulisema bwana, sisi tutaenda kufanya kwa kipindi kifupi na tukaongeza thamani kwenye aina ya ng'ombe ambao tuko nao. Kwa hiyo so far mpaka saa hizi tunauza kwenye masoko ya ndani hapa nchini Pia tuna export kupeleka ng'ombe wetu Uganda, ambako kuna Uganda kuna soko kubwa sana kwa hasa ng'ombe wa Nkole. Tumeweza mimi pamoja na vijana wenzangu tumeweza kutengeneza ajira kwa pale pale lunch ya vijana wenzetu pia ambazo ni rasmi zaidi ya vijana 12 ambao wanatusaidia kwenye shughuli mbalimbali za pale, pia ambazo kuna ajira ambazo sio rasmi zaidi ya 5, wale madereva, watu wa kutusagia ng'ombe, watu wa kutulindia ng'ombe, wote hao tumefanikisha kujiajiri baada ya sisi kufundishwa namna ya kujiajiri, tukaweza kujiajiri, tumeweza kutengeneza fursa nyingine pia za ajira kupitia vitu tunavyofanya. Kwa kifupi sana story iko hivyo, labda baadaye tena tutaendelea kueleza.
Asante sana. Naomba tupigie makofi paneli yetu, lakini huyo wa mwisho ulikuwa umeenda kutafuta kazi wizarani, ukakutana
Nikakutana na mchongo.
na mchongo. Ulienda kutafuta kazi, ulikuwa unataka sijui kuwa afisa ugavi mwenyewe, ukakutana na mchongo, saa hizi umekuwa mfanyabiashara.
Ndio.
Ndugu zangu, ni kwani batch nyingine ya BBT lini? Mbona naona kama nilipitwa? Au ndo muda wa kuuliza jamani mchongo. Kwani kuna wengine hamjiulizi kwamba BBT batch mpya lini? Nani mwingine ambaye anataka jamani tuanzishe WhatsApp group ili taarifa zikija tuweze kuchangamshana. Lakini umesikia watu wengi sana ambao pia wanafanya kuatamia. Nimesikia hapa SUGECO, nimesikia kina Shamba Box, nimesikia taasisi nyingi nyingi ambazo zimetoa fursa. Tumesikia CARE na vile ambavyo wamefanya katika kuunganisha na masoko. Kwa hiyo hizi ndo fursa na wadau wote wako hapa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunazichukua hizo fursa. Nimeambiwa kwamba kuna ujumbe kidogo kutoka kwa moderator mwenzangu. Naomba nikukaribishe, lakini zaidi naomba makofi mengi kwa paneli yangu. Naomba makofi mengi sana kwao. Tusubirie hapa hapa ujumbe.
Tusubiri hapa hapa. Tunashukuru sana kwa vijana, kwa tumewasikia wengine tuliokaa huku, tumeona fursa na michongo iliyopo, na mambo yaliyozungumzwa hapa ni mazito, kuna mambo mengi. Kwa hiyo tumeshauriwa na tukaona tukae kama dakika 10. Nenda kwa mwenzako, muulize umeonaje hii, tumefanyaje mambo, ili tukija kwenye majadiliano tujadili tukiwa tumepatapata hii kidogo tu, alafu tukirejea tutawasikia wale ambao ni wawezeshaji na PASS, CRDB na Climb Up, alafu baadaye sasa tutakuwa na mjadala wa pamoja, una maswali na kuchangia, ili swala liwe la upana mkubwa. Kwa hiyo tunaomba tujadiliane, tutakuwa hapa tena.
Tumefurahia sana story na testimonies kutoka kwa vijana. Lakini hawa vijana wanasema kwamba ukiona chaelea ujue kimefanya nini? Ukiona chaelea, ukiona chaelea, naam, ukiona chaelea kimeundwa. Na ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha Kaka Obey ambaye kwa kifupi tu atakaa na baadhi ya wawezeshaji wetu ambao tuko nao hapa, wa baadhi ya watu ambao tumewasikia, lakini pia wako kwenye sekta ya kilimo kwa upana, hususan na wenyewe wanajipangaje kuhakikisha kwamba hawa vijana tunao wengi zaidi, na kuwaletea mezani. Karibu moderator wetu, makofi mengi kwake. Lakini pia tunawakaribisha mwakilishi kutoka CRDB, tunamkaribisha mwakilishi kutoka Pass Trust, tunamkaribisha mkurugenzi wa Care International, tunamkaribisha mdau wetu Climb Up, tunamkaribisha na Shamba Box pamoja na SUGECO. Hawa ni baadhi ya wadau ambao kwa njia moja au nyingine wenyewe ndo watotozi wanatotoa. Sasa Kiswahili sasa hivi kinaanza kunikimbia. Yaani wenyewe kwa kupitia mikono yao na fursa mbalimbali wanazozitoa wamechangia kwa kiasi kikubwa kuwa na hizi testimonial za vijana ambao wameziona fursa na wamepita na fursa. Karibuni sana. Naomba niongeze kiti.
Tutakaa pale.
Umependa eh? Umependa kibox changu? Nilijua. Karibuni sana, over to you, Bei.
Tunashukuru sana kwa kurejea. Sasa tunaanza huo uwezeshaji wa vijana tulioyaona. Kuna watu wamefanya mambo na wataendelea kufanya mambo kuelekea kule tunakotarajia kwenda. Kwa hiyo nitawauliza swali moja tu, Na utaeleza kwa kifupi unakotokea, mmefanya nini na mnaanza kuwa na kitu gani huko mwendako. Kwa hiyo nitaanza na Shamba Box ambao mnaatamia vijana hasa zile zinazoanza. Tuambie programu yako inalenga nini na tunakoelekea itatusaidiaje kufikia malengo yetu ya Tanzania kuwa kapu la chakula kwa bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Karibu sana.
Nashukuru sana mwezeshaji. Habari za leo. Mimi naitwa Seth Charles Mkisi, ni Managing Director wa Shamba Box. Sisi ni consulting firm na tunafanya kazi sana na wajasiriamali pamoja na wabunifu kwenye sekta ya kilimo na chakula. Na wakati tunaanza tulifanya tafiti na kugundua kwamba kuna maeneo matano ambayo yanaweza kuwa ni changamoto kwenye sekta ya kilimo na chakula, lakini pia yanaweza kuwa fursa. Jambo la kwanza liko kwenye uzalishaji na kulifikia soko. Kuna swala la mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna swala la utoshelevu wa chakula kwa maana food security, kuna swala la afya na virutubisho, kwa sababu sio kuzalisha tu, lazima tuwe na chakula ambacho kina virutubisho pia. Eneo la mwisho ni masuala ya uhifadhi baada ya kuzalisha. Sasa hizi changamoto tunaziangalia kama ni changamoto zinazokabili hiyo value chain, lakini pia ni opportunity kwa wabunifu na wajasiriamali. Sisi Shamba Box tunaamini kwamba wajasiriamali pamoja na wabunifu wana uwezo mkubwa wa kutatua changamoto kwenye hayo maeneo matano. Kwa basically kitu tunachokifanya ni kuwa train na kuincubate startups, hizi kampuni changa za kwenye kilimo na chakula. Na kulikuwa na vijana wawili hapa ambao pia tumewahi kuwafanyia, kuwatamia, kuwa train na kuwa mentor pia. Kwa malengo ya mbeleni, kitu ambacho tunakifikiri kinaweza ikafaa ili tuweze kulisha bara la Afrika, kwanza ni kuwekeza zaidi kwenye matumizi ya teknolojia za kisasa ili tuweze kuongeza uzalishaji, lakini kwa kutumia teknolojia hizo pia zinaweza zikasaidia kufikia soko, lakini zinaweza pia zikatusaidia kufanya uhifadhi baada ya kuzalisha. Eneo la pili ni kuwezesha zaidi vijana, kwamba vijana wengi bado wanafanya kazi kama vibarua kwenye maeneo mengi ya uzalishaji kwenye kilimo, lakini tunaamini kama tukiweza kuwasaidia wakawa wajasiriamali wakaziona fursa, itatusaidia kuwa na uzalishaji mkubwa, tutatengeneza ajira kwa vijana walio wengi. Jambo lingine ni kwenye value addition, kwamba tunahitaji bado kuendelea kuongeza thamani kwenye vitu tunavyozalisha. Baada ya kuuza mazao moja kwa moja, tunaweza tukayachakata, kuyasindika, ambayo pia inatengeneza fursa zaidi kwa vijana, lakini pia itatusaidia Tanzania kuuza zaidi bidhaa kuliko malighafi. Sehemu nyingine ni kwenye swala la miundombinu. Bado logistics za kufikisha bidhaa toka sehemu moja kwenda nyingine zina changamoto, kwa maana ya barabara, nishati ya umeme na vitu vingine ambavyo viko kwenye infrastructure. Tukiweza kuviboresha zaidi vinaweza kusaidia. Pia kuna swala la sera za biashara, kwa sera ndani za kibiashara lakini za ukanda wa Afrika, kwamba tukizifanyia kazi vizuri zinaweza kusaidia hiyo free movement kabisa. Ili tuweze kulisha bara la Afrika, tunahitaji kuwekeza zaidi kwenye kilimo endelevu ambacho hakiathiri mazingira, lakini kinaweza kusaidia kutunza ardhi tulionayo, vyanzo vya maji na mambo mengine ya kwenye nature ambayo yanasupport kilimo cha Tanzania. Asante sana.
Asante sana, tunashukuru sana kwa kweli, ni tumpigie makofi, wanafanya kazi kubwa na anatueleza huko mbele tunatakiwa tuangalie mambo gani, tunafikiaje soko, tunahifadhije kupunguza upotevu, lakini kuongeza thamani. Tunavyoendelea kwenda kuuza nje, hatuendi tena kuuza bidhaa ambazo hazijachakatwa. Narudi kwako Emmanuel Ngara, na wewe uko kwenye hilo eneo, tuangalie umuhimu wa soko la kimataifa pia na la ndani kwenye kupata bidhaa safi na umuhimu wa teknolojia kwenye hilo swala, kwa sababu masoko yanahitaji viwango. Sasa ni nini ambacho mmefanya kwenye sekta ya mifugo na mazao na ambacho kitatusaidia sasa kufika kule tunakotarajia kufika? Karibu Mike.
Asante sana ndugu mwezeshaji.
Ninaitwa Emmanuel Ngala, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Climb Up, kampuni ambayo inajihusisha na ubunifu wa mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo inasaidia ufanisi, kuleta ufanisi katika sekta ya kilimo pamoja na sekta ya mifugo. Naomba niongelee kwa upana kidogo lakini kwa ufupi. Tanzania Feeding Africa, ukiangalia kwa mapana sana, ni jukumu kubwa sana la taifa. Na tunapoongelea taifa ni maana yake ni kwamba kila mmoja wetu katika nchi yetu ni lazima ashiriki katika kutimiza lengo ambalo tumejiwekea. Sasa Feeding Africa, kila mtu anatamani aweze kulisha Afrika. Kwa hiyo ukiangalia ni kama vile tumeingia kwenye uwanja wa vita. Kila nchi inatamani iweze kupata soko la Afrika. Sasa bahati nzuri sisi tumejiwekea malengo ambayo tunataka 2050 tuwe na uwezo wa kulisha Afrika. Lakini kwenye viwanja vya vita mtakubaliana na mimi kwamba ili uweze kushinda au uweze kuwa na strategy nzuri za kushinda vita, lazima uwe na taarifa sahihi za adui yako na taarifa sahihi za uwanja wa vita. Sasa kwenye kilimo na ufugaji, hata kama tutajitahidi sana kuzalisha mazao yetu na mifugo yetu, tusipokuwa na taarifa sahihi tunaweza tukashindwa kutimiza malengo yetu. Sasa Climb Up tumeliona hilo na tumeona kabisa kwamba kwa sababu lengo hili ni la taifa, ni lazima tushirikiane na vijana na hasa wale ambao kwa wakati mwingi sana wanasema hawana ajira, tuwavute waingie kwenye kilimo, lakini pia kina mama pia waingie kwenye kilimo, kwa sababu walio wengi sana ndio wanaotuhangaikia kututafutia chakula. Sasa tuwawezeshe waweze pia kuwa na ufanisi ili tuweze kufikia malengo ambayo tunakusudia. Sasa tumefanya nini kama Climb Up? Tumebuni mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo inatumika katika kuleta ufanisi na kuleta taarifa sahihi katika sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Najua nina muda mfupi sana, lakini nitaelezea huku kijana wangu akijaribu kuonyesha vitu ambavyo tumefanya hapa. Kwenye sekta ya kilimo tumetengeneza mifumo ambayo inasaidia wakulima huko waliko waweze kukusanya taarifa za mazao yao pamoja na mashamba yao, ili baadaye iwe rahisi watu wengine kuweza kuzifikia hizo taarifa na kufanya maamuzi ya namna ya kuweza kuwasaidia, lakini pia namna ya kuweza kupeleka mazao hayo katika soko. Nashukuru sana, nimeona vijana wengi hapa wameweza kuleta testimony zao kwamba wanahusika na kutengeneza mifumo ya mauzo na nini, which is perfect. Lakini pia lazima tuwasaidie wakulima wetu kuhakikisha kwamba kama tunapima mazao tuweze kuwa na kipimo ambacho ni sahihi, lakini vile vipimo vikiwa sahihi tuweze pia kushare zile taarifa na wadau mbalimbali katika mnyororo wa thamani, ili tuweze kumsaidia mkulima vizuri aweze kunufaika, na huku pia tuweze kutanua masoko. Kwa namna hiyo tunaweza tukafikia malengo ambayo tunakusudia. Katika mifugo pia tumefanya hivyo hivyo. Tumetengeneza mifumo ambayo inasaidia wafugaji kuwawezesha kuweka taarifa za mifugo yao sahihi. Taarifa za mifugo imezaliwa lini, imepata chanjo gani, mifugo kama ni maziwa inazalisha maziwa kiasi gani, kama ni magonjwa wamepata magonjwa gani, tiba gani, historia nzima za wanyama wale. Kuna kitu tunaita traceability. Katika nchi za wenzetu, unapoenda kununua nyama kwenye supermarket, unakuta nyama imewekwa lebo. Ukiskani ile nyama unapata taarifa kwamba huyu mnyama alizaliwa sehemu fulani, ametoka shamba fulani, alizaliwa siku fulani, alishawahi kupata chanjo hizi na hizi na hizi. Ile inaongeza thamani kwa sababu mlaji anajua kitu anachokula. Hapa kwetu bado hatujafikia hiyo level. Sasa ili kuwasaidia hawa wafugaji, mifugo yao na mazao ya mifugo yao iweze kupata thamani, tumekuja na suluhisho la kuweza kuwasaidia kuongeza thamani kwa kuhakikisha kwamba nyama yao na mazao yao mwisho wa siku yanakuwa na taarifa sahihi ambazo walaji wanaweza kuzitumia. Na hicho ndicho tunachokifanya. Sasa mara nyingi kwenye nchi yetu tunajaribu kuwashawishi vijana kwamba nendeni kwenye kilimo, nendeni kwenye kilimo, lakini tukubali ukweli kwamba vijana wetu kwa sasa hivi ni vijana ambao wana embrace sana technology. Nashukuru kuna msemaji mmoja alisema hapa kwamba marehemu Kofi Annan aliweza kusema tengenezeni mazingira ambayo ni rafiki kwa vijana, kwamba kijana akifika kwenye kilimo asijione kwamba yeye ni mshika jembe tu, aende na akili kwamba anaenda kuenjoy katika sekta ya kilimo au ufugaji. Sasa tumeona vijana wengi kwenye teknolojia ndicho kitu wanachokimbilia. Kwa hata mifumo yetu sisi tuliyotengeneza inawafanya vijana wawe excited kwenda kufanya kazi kwenye kilimo bila kujua kwamba wanashiriki kwenye kilimo. Maana wakishika vishikwambi na bidhaa zingine tunazotumia, wao wanaona wanaenjoy zaidi kuliko kushika jembe. Sasa namna hiyo ndivyo tunavyowavuta vijana, na kwa kuona kwamba vijana wanashiriki kwenye kilimo na ufugaji, wakina mama huwa hawawaachi watoto wao. Mama akiona mtoto wake amekuwa involved kwenye shughuli ambayo na yeye anaifanya, anapata moyo zaidi wa kushiriki kwenye ufugaji na kilimo, na ndivyo tunavyowavuta. Na tumeona kwa sababu sisi katika maeneo ambayo tumepeleka solutions zetu, wakina mama wengi wapo pale wanashirikiana na vijana wao, na vijana wao wa kiume wengi, wa kike wengi wako pale wanashirikiana na sisi katika kutoa huduma kwa wakulima. Na tunatoa huduma kwa wakulima wa kila aina, vyama vya ushirika, wakulima binafsi, mashamba binafsi, wafugaji. Na kote huko tumepeleka vijana ambao ndio wanaotusaidia katika kufanya hizi kazi, na wao akili yao ni sharp sana kuweza kuadopt hii technology, kwa sababu akili yao iko wakati wote inafikiria technology. Lakini pia tumeona kwamba kwa kuwasaidia wafugaji na wakulima, kwa mfano hizi financing institution zinapata nafasi sasa ya kuweza kuwa na uhakika kwamba huyu mkulima ninapompa pesa ya kufanyia ufugaji, nina uwezo wa kuingia kwenye mfumo na kuona kwamba ng'ombe niliye mfinance, sawa, ana perform vipi kwenye shamba la mkulima wangu. Ana uwezo wa kuona ng'ombe wake wote alio wa finance, kama ni uzalishaji wa maziwa anaona kabisa kwenye mfumo. Hasa namna hiyo ndivyo tunavyoweza kuweka pamoja nguvu ya kushirikiana kuweza kufikia malengo ya Tanzania kufeed Africa. Mfano ambao rahisi tu ni kama huo mzani tunatumia kwa ajili ya wanyama na pia tunaweza kutumia kwa ajili ya mifugo. Lakini hiyo miguu minne inawekwa platform na cage ya mnyama. Mnyama akiingia kwenye hiyo cage, tunajua kabisa kwamba huyu mnyama ana kilo ngapi, na zile kilo zinaonekana na kila mtu. Kwa hiyo hata tunapouza mnyama unaweza kuanzia kwamba sasa huyu mnyama wa kilo 1000 tunatakiwa tumuuze shilingi ngapi. Lakini sasa hivi tunanunua tu. Mimi mwenyewe ni mfugaji na ni mkulima pia. Mtu akija kununua ng'ombe kwangu, zamani ilikuwa mtu anakuja anasema huyu tunakupa shilingi 500,000. Lakini siku hizi ninapima kabisa, naambia huyu mnyama ana kilo 1200, huwezi kunipa 500,000. Wewe ukichinja huyu 80% ya nyama unaenda kuuza, kwa hiyo utapata karibu kilo 800. Ukiuza kilo 800 kila moja 10,000, unapata shilingi ngapi? Ndipo tunapoanzia kuboresha matumizi ya teknolojia na kusaidia wakulima na wafugaji kuweza kunufaika. Nina mengi ambayo ningeweza kuongea na kuonyesha, lakini ndicho ambacho tunafanya kama Climb Up kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza ubora katika uzalishaji, lakini wakati huo tunajitahidi kuvuta vijana waweze kushiriki kwenye kilimo, provided wamejiposition kwenye nafasi fulani kwenye mnyororo wa thamani. Asante sana.
Asante sana, tumpigie makofi. Asante sana Bwana Emmanuel, umezungumza mengi, lakini pamoja na yote kuwaleta vijana na kuweza kufuatilia ile traceability, mnyama au mmea umetoka wapi, ni muhimu sana kwa soko huko tunakotaka kuuza. Lakini umemalizia kitu fulani cha namna gani ile traceability pia Inaweza ikampatia mtu chombo cha fedha kikampa, kwa sababu anajua mifugo yake au mazao yake yakoje. Kwa hiyo umeniwezesha sasa kuingia kwenye fedha. Tuna taasisi mbili hapa, moja ni taasisi ya kibenki na nyingine ni taasisi ya guarantee. Kwa hiyo wana product tofauti tofauti ambazo zinawezesha. Sasa nianze na CRDB. Ni benki kubwa, imefanya mambo, ina historia ya kilimo, lakini mna kitu kinaitwa Imbeju sasa. Inafanyaje kazi na vijana wanapataje fursa na watarajie nini kwenye hilo wanavyoingia kwenye kilimo? Karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi. Habari ya asubuhi. Vijana tuko kimya. Za asubuhi au mchana? Asante sana. Kwa majina naitwa Husna Ngoda, ni afisa mwandamizi uwezeshaji na usimamiaji wa programu yetu ya Imbeju. Lakini programu ya Imbeju iko chini ya kampuni tanzu ambaye ni mtoto wa CRDB Bank PLC, CRDB Bank Foundation. CRDB Bank Foundation kwa kifupi ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 2023. Lengo kubwa ikiwa ni kuweza kusimamia shughuli za kiuchumi, ikiwa inashirikiana na wadau mbalimbali, namna gani inaenda kuwakuta watu walio kwenye makundi maalum, nikimaanisha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu pia. Kwa hiyo taasisi hii inashirikiana na wadau mbalimbali ikiwa ni serikali, mashirika binafsi, mashirika ya nje na mashirika ya ndani katika lengo zima la kuinua shughuli za kiuchumi kwa wananchi. Tunaamini kwamba unaponyanyua shughuli za kiuchumi, mwisho wa siku wote tutachangia lile pato la taifa na nchi yetu tutazidi kusonga mbele kama maono ya serikali yalivyo. Sasa kupitia CRDB Bank Foundation wana programu inaitwa Imbeju Program. Programu hii ina matawi mengi na ina mifereji mingi, lakini leo tuko hapa kwenye upande wa kilimo. Nitaelezea kwa ufupi kabisa programu yetu inaitwa Imbeju Kilimo. Imbeju Kilimo ni programu maalum kwa ajili ya kutoa elimu ya kilimo, elimu ya ufugaji, elimu ya uvuvi kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali, elimu ya fedha, elimu jumuishi ya mambo ya uchumi. Lakini mara baada ya mafunzo tunataka kumwezesha mkulima huyu, mfugaji huyu, mvuvi huyu kwa kumpa mtaji wezeshi. Kwa sisi kama financial institution tunashirikiana, tunakupa elimu sambamba na elimu ya kilimo chako unachokifanya. Itategemea ni kilimo gani unafanya, ni uvuvi upi unafanya, ni ufugaji upi unafanya. Lakini na sisi tutakupa elimu ya fedha, namna gani utamanage fedha yako, namna gani utafanya mtiririko wa fedha yako inatunzwaje. Mwisho wa siku tunakuwezesha kwa kukupa mtaji wezeshi, mtaji ambao unaenda kusapoti kilimo chako, mtaji ambao utaenda kusapoti uvuvi wako, mtaji ambao utaenda kusapoti ufugaji wako. Programu hii inamtaka kijana huyu au mwanamama huyu au mwanababa huyu ambaye anaingia kwenye programu hii ya Imbeju Kilimo awe ni Mtanzania, awe yupo kwenye vikundi vyetu vile vya kilimo, ushirika na masoko au vikundi vyetu vya kawaida. Sisi tunaamini tunapoamua kwenda pamoja, kuna Waswahili wanasema mkienda pamoja mnafika mbali, si ndio? Tofauti na ukienda peke yako utafika haraka lakini hautafika mbali. Kwa programu hii ya Imbeju Kilimo inamtaka mtu huyu awe kwenye kikundi na au vyama vyetu vya ushirika, ambapo ukiwa kwenye vikundi hivi unaingia moja kwa moja kwenye programu hii, utapata mafunzo, utapata elimu na mwisho wa siku tutakuwezesha kwa kukupa mtaji wezeshi. Tunasema pia mkulima huyu lazima awe anamiliki ardhi, lakini kama humiliki basi hata una kodi. Sio watoto wanaolima sasa hivi wana ardhi, si ni kweli jamani? Kwa tunaamini kuna wengine wana kodi, kuna wengine wana ardhi zao, wote tupo kwenye kapu moja, tumekufikia. Kwa ukisha kuwa na sifa hizi ukapata elimu, una uwezo wa kuwezeshwa mtaji ambao unaanzia shilingi 1,000,000 mpaka milioni 30. Na kwa nini mtasema tumetaka tukiwa kwenye vikundi au vyama vyetu vya ushirika? Kwa sababu mtaji huu tunakupa kijana au mwanamama, mtu ambaye wengi katika asilimia kubwa tunakuta hatuna zile security ambazo mtu unaweza ukienda kwenye madirisha ya benki upande mwingine utaambiwa lazima uwe na dhamana. Lakini ndani ya mtaji huu tunaoongelea kwenye Imbeju Kilimo, manake tunakupa dhamana yetu ikiwa ni umoja wetu na ushirika wetu kwenye vyama vyetu vya ushirika au kwenye vikundi vyetu. Kwa hiyo hautakuwa na Muda tena kuanza labda, jamani, nataka kunufaika lakini sina dhamana, nitamaliza mafunzo lakini sitawezeshwa. Lakini unapokuwa kwenye programu hii, manake una uwezo wa kuwezeshwa kiwango cha chini milioni 1 mpaka milioni 30 bila kuwa na dhamana, tukiwa tunaenda kwenye umoja wetu wa vyama vyetu na vikundi vyetu. Na mtaji huu utakapopewa, unapewa muda wa kurejesha ndani ya miezi 36. Kwa hiyo vijana tuliopo hapa nadhani tuko kutizama mchongo, nadhani unaweza kuwa ni mchongo namba 1. Vijana, mchongo si mchongo huu? Tuko hapa nadhani tutakuwa ni mchongo namba 1, kwamba ukiona una hizi sifa zingine tulizozisema, hutakiwi kwenda kutafuta nyumba ya babu ya baba ukaanza kumbembeleza naomba nikaiweke pale. Tutakuwezesha kwa sababu tutakuwa tumeshaona dhamira yako ya kukuza kilimo chako, dhamira yako ya kukuza ufugaji au uvuvi wako, na utapewa muda wa miezi 36 ambapo kulingana na zao unalolima, kulingana na ufugaji unaolima, utatuchagulia pale utarejesha kwa kipindi kipi. Manake uwezo ukalima mahindi ukamwambia nirejeshee hela hii, jamani, pesa hii unapewa ni revolving fund, lazima uchukue na urejeshe. Hauwezi kusema kwamba kila mwezi turejesha wakati mahindi ndo kwanza yanachipua. Wewe uliye na kilimo husika utatuambia, lakini hatuzidi miezi 36. Kwa hiyo nimezungumzia kwa kifupi, na tuna banda letu hapo, tukitaka elimu zaidi kwa undani zaidi, vijana, kina mama, kina baba, tuko hapo, tutakuelezea kwa undani zaidi nini kinafanyika. Lakini kwa kifupi ilikuwa ni kutoa mchongo huu kwamba CRDB Bank Foundation chini ya Imbeju Kilimo wanafanya nini, ni nani atanufaika. Mimi ninavyowaona wote hapa vijana mnanufaika. Niwakaribishe kwenye banda letu. Asante kwa kunisikiliza. Pale utapata elimu zaidi na utajua unaanzeje. Nadhani wengi tupo kwenye kilimo tunalima, wametoa ushuhuda wa vijana waliotoka hapa, waliitwa lakini walishindwa kuwezeshwa. Sasa sisi tunatoa elimu lakini bado tumejidhatiti kukuwezesha financial, kwamba tunajua kilimo bila pesa pia hakiendi. Kwa tuko hapo CRDB Bank Foundation, niwakaribishe ili wote kwa pamoja tutimize malengo yetu, tuweze kuilisha Afrika kama ndoto zinavyosema na sera yetu ya kilimo mwaka huu. Asanteni.
Asante sana, makofi mengi, asante. Nadhani mnatusaidia. Kwanza mnatoa elimu. Mtu ukimuuliza mtaji, kumbe mtaji unahitaji kaelimu kadogo, lakini kuna kubwa kwamba dhamana ni ule umoja wetu. Pengine unahitaji kuuza shamba la babu au nyumba ya bibi. Kwa hiyo kuna sasa inakuja inanirudisha vizuri sana kwenye PASS. PASS nyie ni taasisi ya dhamana, lakini mko kwenye senta nzuri sana. PASS imefikisha miaka 25 na mna miaka 25 kufikia dira. Naona mlivyo. Sasa tueleze kidogo nyie kazi mnazofanya, mlizofanya na mnatuambiaje huko tuendako kufikia dira. Karibu.
Asante, asante sana moderator. Nashukuru sana, nitambue uwepo wa Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini na naibu katibu mkuu kutoka Wizara ya Kilimo ambao wako na sisi hapa. PASS kama ambavyo wengi mmekuwa mkisikia ni kifupi cha neno Private Agricultural Sector Support, ama kwa Kiswahili unaweza kusema ni mfuko wa uwezeshaji wa sekta binafsi. Na mahususi kabisa nimefurahi kumwona Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu akiwa hapa, kwa sababu katika kipindi chake ndani ya miaka 25 hii PASS Trust imekuwa kwa kiwango ambacho tumefikia kupata matokeo sasa hivi. Tumeanzishwa mwaka 2000 kwa ushirikiano kati ya ubalozi wa Denmark hapa nchini Tanzania, lakini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ilipofika mwaka 2007 tukaonekana tumepata matokeo ya muda mfupi ambayo lengo lake kubwa la msingi lilikuwa ni kufanya sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi viweze kukopesheka. Katika hatua za mwanzo sana, taasisi za kifedha zilikuwepo, wenzetu CRDB kwa mfano mwaka 1996 na wengine walianza kitambo, lakini bado sekta ya kilimo ilikuwa inaonekana kama sekta ambayo ni ya hasara. Ukiweka fedha yako pale kama mkopo, hatihati ya fedha ile kupotea ilikuwa ni kubwa sana. Na wazo hilo likaja kwamba sasa lazima kuwe na program ya kuondoa hiyo hatari ambayo inaonekana, ama kwa Kiingereza wanasema ku de-risk hiyo sekta.
Na lengo zaidi ni kuhakikisha kwamba mitaji mingi na fedha zinawafikia wakulima kuanzia wale wa ngazi ya chini mpaka wale wa ngazi ya juu kabisa, na kuongeza thamani katika kile ambacho wanakifanya. Utakavyoangalia huku nyuma unaweza ukaona baadhi ya picha ambazo zinapita za aina ya watu ambao tumefanya nao kazi kwa kipindi hiki cha miaka 25. Sasa hapa tulipo sasa hivi sisi kama taasisi ya uwezeshaji wa sekta binafsi tumeweza kuhudumia upatikanaji wa mikopo zaidi ya trilioni 2.3. Kwa hiyo kupitia dhamana ambazo tumeziweka kwenye taasisi za kifedha zimewezesha wale wakulima ambao hawakuwa na dhamana toshelevu au collateral tunasema kukopa mikopo yenye thamani ya trilioni 2.3. Lakini hiyo imetuwezesha kufikia wanufaika zaidi ya milioni 4 Tanzania katika kipindi hicho. Lakini pia ajira ambazo zimezalishwa kupitia kazi ambazo tumezifanya au projects ambazo tumezisupport za kilimo zinakadiriwa kufikia zaidi ya milioni 2. Muhimu zaidi kwa kongamano letu la leo, wanawake ambao wamenufaika na uwepo wa taasisi hii hapa nchini wanakadiriwa kufikia asilimia 48. Sio wanakadiriwa, tunafahamu kwa takwimu kwamba ni asilimia 48 ya wale wanufaika wote waliochukua mikopo kupitia dhamana ambazo tunazitoa sisi kama taasisi ya mfuko wa uwezeshaji wa sekta binafsi. Lakini muhimu zaidi kwa maana ya mradi huu wa Jenga Kesho Iliyo Bora, asilimia 27 ya wanufaika ni miradi ambayo ni ya kilimo, ufugaji na uvuvi ambayo inawagusa vijana moja kwa moja. Kwa katika kuhakikisha kwamba tunajielekeza kwenye dira hiyo ya kufungua milango ya kiuchumi na fursa za kiuchumi ili ziweze kuwanufaisha Watanzania walio wengi kwa ngazi zote kama nilivyosema, tumejiwekea pia kipimo cha kuhakikisha ni aina gani ya watu ambao tunawafikia ili tujielekeze zaidi katika yale malengo ambayo tumekuwa nayo. Sasa tunafanyaje? Moja, nimesema tunatoa dhamana ambayo kwa sehemu kubwa tulianza na financial institutions. Na tunakumbuka kabisa mkopo wetu wa kwanza kutoa ulikuwa katika mkoa wa Morogoro